REA umeme vijijini, tena ambao umeturejeshea bei yetu asili iliyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya shilingi 27,000 kwa mwananchi wa kijijini. Sasa tunakwenda kukamilisha vijiji 1,000, vitongoji 1,225 katika mkoa wetu wa Arusha, thamani ya takriban ya bilioni 78 ambazo wewe umezisimamia katika wizara yako. Tunakushukuru sana kwa kazi njema nzuri ambayo umeifanya. Mheshimiwa, kwa kuwa leo sio siku ya mambo mengine haya ambayo ningetaka kwenda kwenye barabara, nitaka niende kwenye upande wa maji, nitaka nitamani kwenda kidogo, kwa sababu ukimpata naibu waziri mkuu manake unasogea mahala patakatifu, kwa lazima uyaseme mengi ambayo yamesemwa, lakini niruhusu tu nitumie fursa hii kwa upendo mkubwa kukuambia mji wetu haujawahi kupoa wala hatuna ndoto ya kuboa. Kichocheo cha nyinyi viongozi wetu wakuu kuja kwenye mkoa wetu kufanya mikutano, mnatuongezea thamani ya mkoa wetu na wanaarusha kuendelea kuipenda serikali yao. Ukipita huko mtaani, mwananchi hata wa kawaida anaelewa umuhimu wa kazi anayoifanya Daktari Samia. Leo hii utalii umekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na sasa mnatuongezea nguvu katika utalii wa mikutano, na mmetupa pesa kwa ajili ya sport tourism. Tunajenga uwanja mkubwa wa thamani ya bilioni 288, na kama vile haitoshi mmetupa na viwanja vidogo vidogo vinne. Sasa tunaelekea kwenye utalii wa matibabu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba wewe ambaye unasimamia na uratibu mkubwa wa shughuli za serikali utusaidie kutupigia chapuo Arusha tuwe na hospitali ya kimataifa ili tuweze kuconnect component zote za utalii: medical tourism, conference tourism, sport tourism na safari tourism. Tukiyafanya haya, na uhakika kwamba kuwepo kwa Bunge la Afrika Mashariki na makao makuu ya Afrika Mashariki hapa Arusha ni rahisi sana kwa wabunge hao kwenda kututangazia huduma ya afya bora inayopatikana Arusha kwenye nchi zao. Kuwepo kwa wageni wanaokuja, aidha ni kwenye mikutano, aidha ni kwenye michezo, aidha ni kwenye safari, itakuwa wana uhakika hata swala la matibabu kupata matibabu bora zaidi. Na kwa hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ningekuomba tu mkishatupatia yale majengo na zile fedha, mtuchanganyie kidogo rangi ya madaktari, mchanganyiko kidogo. Unajua Arusha ndio mkoa pekee ambayo ukiwa na dola hakuna anayekushangaa. Mikoa mingine ukikuta na dola lazima uulize wewe una bill change, una leseni. Lakini Arusha ndio mkoa pekee ambao ukiwa na dola mwananchi wala sio tatizo. Na katika hili tunajua tukiwapata madaktari wenye mataifa tofauti tutawashawishi pia hata wananchi walioko Arusha wenye mataifa tofauti kuona nikienda ninaweza nikapata huduma iliyo bora. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ikikupendeza kwa unyenyekevu mkubwa, sijui ratiba zako, najua tuna ratiba ya Mwenge, lakini ikikupendeza angalau tarehe 12 tungeshiriki na wewe katika Land Rover Festival. Hii Land Rover hii ina historia kubwa sana. Najua wewe ulibahatika kukaa kwenye familia ambayo haina tofauti na ya kwangu. Sisi tunakumbuka baskeli, lakini huku Arusha wanakumbuka Land Rover. Yaani kwenye familia tumekuwa na baskeli, lakini wenzetu wamebahatika wakikua kwao wanazaliwa wanakuta kuna Land Rover. Lakini pia Mwalimu Nyerere aliamua kuitumia Land Rover katika wakati wa Tanganyika na kujenga chama chetu cha tano. Lakini utalii wetu umekuwa, usafiri uliokuwa unatumika ni Land Rover. Tumekubaliana wananchi wote wa taifa letu wa Tanzania walio na Land Rover, iwe ni Defender, iwe ni Range, iwe ni Discovery, tukutane pamoja. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkutano wetu ule ni wa kula maisha tu. Ajenda yetu ya kwanza ni kufurahia tu. Tunafurahia nini? Kwa sababu kila mmoja mwenye umiliki wa Land Rover anayo memory ya gari hiyo. Ndio maana wengine wameshindwa hata kuziuza, zimechoka, zimepakiwa, lakini anasema hii nina kumbukumbu nayo. Siku hiyo tutakutana kwa ajili ya kushare stories. Lakini pia ni sehemu ya networking. Hakuna, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtu anayefanya biashara na mtu asiyemjua. Na ndio maana wanaokwenda baa wanafanikiwa kwenye biashara kuliko tunaowahi nyumbani kulinda ndoa.
Tumeamua tuitumie fursa hiyo, ni siku ya networking, kwamba watu wakutane, wabadilishane mawazo, tufahamiane, tushare memory za maisha yetu, lakini mwisho wa siku tutangaze utalii na fursa tulizonazo katika mkoa wetu. Nikuhakikishie tunaenda kuvunja rekodi ya Ujerumani. Magari yao 632, msafara wenye urefu wa kilomita 7. Sisi tunakwenda magari 1000, msafara wenye urefu wa kilomita 12. Na mpaka sasa mawasiliano yanaenda vizuri na tumeshajisajili kwa watu wa Guinness. Wametupa taratibu zao na baadhi ya fee kulipia, na imani tutashinda na kuingia kwenye rekodi ya Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuongoza na kuwatoa Ujerumani kwenye ramani ya rekodi ya msafara mrefu wa magari ya Guinness. Ndugu zetu wa Kenya wanakuja, Waganda wanakuja, wa Rwanda wanakuja, wanakuja wengine mpaka tunavyoongea hivi kutoka South Africa wako njiani. Na uhakika Arusha itaendelea kuwa ya moto na wala haitakuja kuboa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu tena. Ukishindwa kuja kuungana na sisi, kwa sababu pale mle ndani tumekuwekea wale wanyama wa mbugani wanaotunzwa na baadhi ya zoo zetu watakuwemo mle ndani. Kwa msafara utatoka kuanzia King'oli, tutakuja mpaka hapa Arusha, tutazunguka kumwenzi Mwalimu Nyerere pale kwenye mnara wa Mwenge, alafu tutaenda kupaki kwenye eneo la Kisongo pale. Na tukifika pale mle ndani, tumechukua kampuni moja kubwa ya kimataifa ambayo imezoea kuandaa mambo. Na nimemwambia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba serikali ya Daktari Samia sio omba omba. Wafanyabiashara walizoea kuchangishwa, nimekataa hapa, hakuna kuchangishwa. Na tumewatengenezea fursa wafanyabiashara wa kawaida, wale wanaouza vyakula, wanaouza vinywaji, waje wauze bure bila kulipia space mle ndani. Lakini pia tumewawekea wanyama watakao kuwepo mle ndani, wale ambao wanaweza kuangalia watatazama. Lakini pia tumewaalika wachomaji wazuri wa nyama. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, moja signature cha mkoa wa Arusha pia ni nyama. Nafahamu watu wa afya hapa, na bahati nzuri hawapo wale ambao wana changamoto hiyo, wangeanza kusema unajua nyama zinasababisha ugonjwa huu na nini. Unaweza kujitunza sana afu hapa kwa pikipiki. Sasa mambo unaweza ukajitunza wewe masharti kibao, unaamka unaenda gym, lakini ukaja ukadondoka na pikipiki. Ama mambo mengine ni kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tutakuwa na nyama signature ya Masai wa Arusha. Yaani tunataka wale Masai wanaojua kuchoma nyama watakuwepo pale. Lakini pia tunaweka michezo ya watoto ili wanaokuja na familia zao wawape nafasi watoto kuweza kucheza. Lakini pia tumetoa fursa kwa wenye magereji wa mkoa wa Arusha, wale ambao wana magereji yao wanaotengeneza magari. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikwambie Defender sasa zinanunuliwa kutoka Arusha, zinatengenezwa kutoka Arusha, zinapandishwa meli kupelekwa Europe kutokea hapa Arusha. Sasa mafundi tumewaalika, watakuwepo na wenyewe hawanunui sehemu, wataweka maeneo yao na maonyesho bure. Kwa hiyo huku kuna wanyama, alafu kuna nyama, alafu kuna watoto, alafu kuna mafundi. Samia we, karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu.
Asante, naomba tumshangilie mheshimiwa kwa makofi mengi tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.